Naitwa Pelesensia Chanzi, ni mmiliki wa kampuni ya Lausneko Company Limited iliyoanzishwa toka mwaka 2020. Nikiwa kama mjasiriamali wa kati, ninaweza kusema kwamba Azania Benki imeniwezesha kunitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu mwanzoni nilikuwa sijui maana ya mikopo na sikuwahi kukopa sehemu yoyote. Kwanza nilikuwa ninaogopa, lakini nikaona tangazo limerushwa kwenye grupu la wanawake na Samia ambalo linaonyesha kwamba wanawake hodari wanaweza kukopeshwa kwa 1%. Kwa nilivyoona lile tangazo kama mwanamke nikawiwa, nikasema hebu ngoja niende, yawezekana ni kweli au ni uongo. Na nilikuwa sina hata akaunti ya Azania Benki, lakini kwa kutokana tu na lile tangazo nilivyoliona, nikashawishika, nikaenda Azania Benki, nikaonana na uongozi, wakanielewesha, wakaniambia natakiwa niwe na kadi nifungue akaunti ya mwanamke hodari, na wakanieleza jinsi ilivyo. Kwao nikafuata yale masharti. Mwanzoni nikachukua milioni 200 nikarejesha vizuri, wakaniamini tena wakanipa milioni 300 nikarejesha, wakaniamini tena wakanipa milioni 500. Kwa mpaka sasa hivi nikiwa nina kazi ambazo zinakuwa na mikataba. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa nina mkataba wa karibu bilioni 1 na milioni 400. Kwa Azania Benki wameweza kunisaidia kunilipia hela kiwandani nchini Thailand kununua ile malighafi na kuileta Tanzania, kwa sababu wameniamini, na ni kipindi kifupi tu, kwa sababu nimeanza kukopa ilikuwa ni toka mwaka jana kwenye mwezi wa kama mwezi wa 9 hivi, lakini ukiangalia leo mafanikio ambayo nimeyapata kutoka Azania Benki ni makubwa kuliko hata ambayo nimeyatarajia.